Lion, kwa ufupi wananiita Hat. Chenye nataka kuongelea ni huyu gavana Mawe, huyu gavana mchanga ambaye huyu gavana bandia, huyu gavana wa Kakamega ambaye ameenda kuchezea wana Kakamega, anakuja anawadanganya ati anawaletea mbolea na kumbe ameenda kuchanganya kokoto na mchanga ndani. Sisi tunakuambia ewe Fernandes Barasa, wacha nikuambie masaa yako ya kuishi ya kuondoka imefika. Na tunakuambia ewe Fernandes Barasa, kaa ukijua hapo tuko hapo, kuna mwenye tunajua ni Boni Khalwale, na Boni Khalwale ndo anaenda kukua gavana wa Kakamega. Maana Fernandes Barasa umechanganyikiwa, umepoteza mwelekeo kama gari ya mlevi. Tunakuambia Fernandes Barasa, wacha kutapeli wana Kakamega, wacha kupoteza wana Kakamega. Wana Kakamega musikubali kupotezwa na Fernandes Barasa. Huyo ni mtu wa UDA, udanganyifu milele. Anakula kwa meza ya Ruto, amekuja kuwadanganya, anakuja anawachanganyishia matope, anawachanganyishia kokoto, anawachanganyishia simiti. Kwani mnataka kujenga nyumba ama mnataka kulima? Tunakwambia ewe gavana Fernandes Barasa, ile kitu chenye kiko watu wa Kakamega tunasema tunaenda kukutoa hapo. Hata Okanga amesema anaenda kukutoa hapo. Hiyo ni tabia mbaya. Huku unakuja kujifanya wewe ndio una hasira, ulikuwa unatumia toto. Tunakuambia Fernandes Barasa, hiyo mambo ya kuchezea wana Kakamega imeshafika mwisho na imefika mwisho, na hakuna mwana Kakamega 2027 watakao kuchagua. Mimi naambia ma MCA wote wa Kakamega, mkuje pamoja na muondoe huyu mtu. Huyu ni mtapeli, huyu ni mtu ambaye anakula kwa meza ya Ruto, anakula Kenya Kwanza usiku na mchana anakuja ODM. Tumekataa na hatutakubali jambo kama hilo. Fernandes Barasa, uko na tabia mbaya, uko na tabia mbaya sana. Tunakuambia kama wanajakaranda, tunakuja kukutoa hapo. Boni Khalwale tosha, Boni Khalwale 2027 kuwa governor. Mimi na support Boni Khalwale bullfighter. Huyo sasa ndo tunamkampenia, anakuja kukuwa governor. Tunasema Fernandes Barasa, na upande gari inaitwa kwa heri, na hautawahi rudi kukuwa governor. Ulikuwa unafuata kiatu ya baba Raila, hata uliingia hapo kwa sababu ya Raila, haungewahi kuwa governor. Kumbe ulikuwa umevaa ngozi ya kondoo na ndani ni umbwa mwitu. Sasa hii umekuwa umbwa mwitu kwa watu wa Kakamega. Wamama wa Kakamega nawaambia msimame na Boni Khalwale. Wababa wa Kakamega nawaambia msimame na Boni Khalwale. Vijana wa Kakamega, wasichana wa Kakamega, msimame na Boni Khalwale. Huyo ndo tunataka akuje akuwe governor wa Kakamega. Huyo ndio governor. Tumeshajua Boni Khalwale ameteseka kwa muda, amepitia mengi, na saa hii imefika wakati wake. Ilikuwa tu huyu mtu akuje tu afanye mistake ndo aweze kumtoa. Mimi nasema Mheshimiwa Boni Khalwale, it is your time. Ni wakati wako Boni Khalwale. Ese kuboranga mwanefu. Wakati wao wahola lano. Boni Khalwale, it is your time. Tunataka tutoe Fernandes Barasa, huyu ambaye amekuwa mtapeli, huyu ambaye amekuwa akichimba viongozi wa Kakamega, huyu ambaye anatumia mpaka ma MCA. Hiyo kitu hatutakubali na hiyo kitu tunaikataa. Hiyo ni mchezo ingine mbaya sana na ni mchezo hatuwezi kuikubali. Tunasema Fernandes Barasa, ni wakati unaenda. Saa hii ndio huyu baba anaenda AU, tujui nani atakuokoa. Ulikuwa unafuata tu nyuma ya baba ndio uweze kuingia hapo. Lingine nasema hivi, mimi ni timu Oparanya na ninasema Oparanya tosha. Mimi nitasupport Oparanya whether mvua inyeshe, whether nini, nitasupport Oparanya. Oparanya wakati wa maandamano alikuwa na baba, walipigwa tear gas na baba, alitembea na baba. Joho alikuwa ameingia kwa msitu, Joho alikuwa amejificha. Mbona Joho hiyo wakati ya kuonekana? Sasa hii ndo anakuja kusema ati nini? Mimi sikutambui Joho, ninatambua Oparanya. Na Oparanya huyo ndo king wa Waluhya, na huyo ndo tunajua atawachiwa ODM. Maana wacha nikwambie, ukiwa mzazi hauwezi achia mtoto mwenye unajua huyu ni mtoto, akishapatiwa urithi ataenda kukula na wanawake. Lazima utaangalia ukomevu wa mtoto. Na baba Raila ameangalia ukomevu wa Oparanya. Oparanya amekomaa. Oparanya hawezi enda kuuza hiyo urithi kama vile Esau alifanya. Oparanya hawezi. Oparanya ni kiongozi na Oparanya ni mtu wa kuheshimiwa.
Na mimi nasema timu Joho muheshimu Oparanya. Mtashangaa sana mara ya mwisho muone Oparanya yeye ndo anaenda kukua kiongozi kwa ODM. Oparanya ametembea na baba. Ukiangalia Oparanya ameheshimika mpaka amekuja akasimamia magavana. Kama alisimamia magavana, kwani kuna vile Oparanya haezi ongoza? Mimi nasema kama timu Oparanya tutasimama na Oparanya, hata Songa Songa ana support Oparanya. Tunasema sisi timu Kamau wa Kisumu tuna support Oparanya. Oparanya tosha, Oparanya yeye ndiyo tunamjua kama vijana. Hatutakubali hati watu wanakuja kutugeuza hapa. Sisi sio chapati za pale kwa barabara. Mtupike mtukigeuza huku na kule. Sisi tumeshasimama na msimamo wetu ni Oparanya. Na ile kitu inanishangaza wana ODM, tunagawanya nyumba yetu wenyewe. Tunagawanya nyumba yetu wenyewe. Adui yetu ambaye ni udanganyifu milele UDA, yeye sasa anafurahi akiona kuna timu Oparanya na kuna timu Joho, na hii ni nyumba moja. Tunafaa tujue tunagawanya nyumba zetu wenyewe. Hakuna saa ile Raila bado hajasimama aseme ati yeye ana step down kama kiongozi wa ODM, bado hajasema. Mimi sijasikia. Nasikiza redio, nasikiza kila kitu. Lakini sasa sisi tumeanza kutapatapa huku kama samaki kwa maji. Tunasema Team Joho, Team Oparanya, tumechanganyikiwa. UDA anatuchekelea, Kenya Kwisha anatuchekelea, anasema wacha tugonganishe hii nyumba. Mimi nasema ile kitu chenye kiko lazima sisi tukuje pamoja. Ndio kuna ile demokrasi ya kusupport mahali pengine, lakini masaa bado tuache kuaibisha baba. Baba hata ndo huyu bado hajatoka kwenda AU, tumeshaanza kugawanya. Huyu mtoto mwingine anashika mguu, mtoto mwingine anashika kichwa. Si mungoje kwanza baba agawanye, aseme kichwa ni huyu atashika, mguu ni huyu atashika, mkono ni huyu atashika. Sisi tumeanza tu kugawanya ng'ombe na bado ng'ombe yenyewe hata haijachinjwa. Hii ni tabia mbaya. Mi nasema sisi tunasimama na timu Oparanya. Kamau wa Kisumu anasema ni timu Oparanya, Songa Songa anasema ni timu Oparanya, Kimbi Kimbi anasema ni timu Oparanya.
Oparanya. Oparanya damu
Timu Oparanya tumejaa kama Probox. Sisi hatutaki kujua. Sisi ni timu Oparanya na tumesimama na haturudi nyuma. Na ni hivyo, na tunamalizia kama Oxum.
sana. Kwa majina ni Kamau wa Kisumu. Hii ni Oparanya damu. Wycliffe Ambetsa Oparanya. Mimi nataka kuuliza watu wa Joho, wakati wa maandamano Joho alikuwa wapi? Wakati wa maandamano si alikuwa analala Mombasa, anaenda kusherehekea huko nje ya country, anaenda US, anatembea Ethiopia, anaenda wapi? Wakati tear gas ilikuwa inakuwa Oparanya, Joho alikuwa wapi? Sasa hii yenye anaona Raila anaenda AU, ndiye anambia mbele mbele pa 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 pa, anataka kusimama president. Tutamwachia rais kama nani?